Chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kinena baba yangu aliniabisha niende nimzike kwa makaburi baba zetu wa kitambo. Mkinipa ruhusa niende nitashukuru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema mambo haya ilikuwa kuanzia mwanzo. Ni kiapo tuliapishwa wakati mtu wetu anapoteza maisha, akipotelea mbali, tupeleke tuzike mahali ambapo babu na nyanya walizikwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati ambapo tunapeleka miili nyumbani, desturi yetu ya walio hatusiki watu Lang'ata, sema unajua?
Amen.
Tunang'ang'ananga hata kama hatuna uwezo, tuhakikisha kwamba kabisa tumepeleka mtu wetu nyumbani.
Nyumbani.
So kwa sababu hiyo tumeng'ang'ana, familia watoto mmeng'ang'ana, muhakikisha kwamba mama yenu aenda apumzike kwa makaburi ya wazee wa ushago. Kwa hivyo wakati hao tunapeleka huyu mama nyumbani, tunataka alale usingizi mpaka ile siku Yesu atafanya atarudi.
Atarudi.
Asirudi kutembea Nairobi, asirudi kutembea tembea kwa watu, asitembee tembee, alale usingizi. Maana wanasema ya kwamba zilitimia masiku, na siku zilipotimia ilibidi aende alale penye watu wanalala. Na hata wewe siku moja, siku itafika, hata kama utatokea hapa, itabidi tukupeleke mahali watu wako walilala. Kila mtu ako na watu wake. Bwana apewe sifa. Na huwezi peleka mtu penye si kwao, si ndio?
Amen.
Hata wakiona maiti inakuja sema na hatukutarajia. Kwa hivyo maiti tunapeleka Mary, wanatarajia maiti inakuja, kwa sababu huko ndio kwake. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndio maandiko yanasema kwamba desturi, mtu anapofariki mwakishe mempeleka kwa makaburi ya watu wake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sitaenda kwa mengi, nitakaribisha tu mchungaji aombe, alafu ndio niende kwa ibada fupi.
Amen.
Wacha tuombe. Baba wa mbingu, katika jina la Yesu tunalibariki na kulinua jina lako.
Oh Yesu.
Wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu mwingine.
Yesu.
Tangu misingi ya ulimwengu Bwana ulijua na ulielewa kwamba mtumishi wako atalala siku.
Yesu.
Na hivi leo Bwana tunamtoa mahali hapa kumpeleka nyumbani.
Yesu.
Mikononi mwako Bwana tunajiweka.
Yesu.
Hatuwezi bila wewe Bwana.
Yesu.
Hii safari imekuwa ndefu.
Yesu.
Hii safari ilikuwa ya milima.
Yesu.
Hii safari ilikuwa ya mabonde.
Yesu.
Lakini Bwana haukutuacha.
Yesu.
Umesimama na jamii.
Yesu.
Umesimama na kanisa.
Yesu.
Na pia mtumishi wako ulisimama naye.
Yesu.
Tulimuombea.
Yesu.
Tulisimama na yeye.
Yesu.
Lakini Bwana wa majeshi, siku ilipofika ya kumchukua ulimchukua.
Yesu. Yesu.
Na hivi Bwana mioni mwetu tunamwachilia.
Yesu.
Tunaachilia uhai wake.
Yesu.
Tunaachilia maisha yake.
Yesu.
Jehova Mungu wa mbinguni, tunapotoka mahali hapa, usimame na sisi.
Yesu.
Tunakataa ajali za barabarani. Tunapinga mapepo na maroho katika jina la Yesu. Fariji jamii Bwana. Ameacha watoto, ameacha wajukuu. E Mungu wa mbinguni, ninaomba ukachukue nafasi. Ulisema wewe ndiye baba wa mayatima. Sasa Bwana washughulikie, nenda ukawapiganie, nenda ukawatetee. Simama na kanisa, pengo ambalo Mary ameacha. Yesu, una nafasi ya kuchukua hata mtu mwingine kumweka pale na akasimame na huduma ambayo ulimpatia. E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Roho Mtakatifu, tusaidie. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Bwana, mikononi mwako tunajiweka sasa. Ondoka na sisi, hatuendi peke yetu, tunahitaji utangulie, na sifa na utukufu ni zako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Bwana Yesu apewe sifa. Kabla tufungue sanduku, nataka mtoto Mary mmoja aseme tu jambo. Mtoto Mary tu mmoja.
Tumefurahia kwa kufika kwenu, peleka mama nyumbani salama salimini.
Kuna shemeji.
Jambo wote.
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Sisi tumefurahi kuja kwenu. Tumekuja hapa kwa ajili ya mwili wa shemeji, tuweze kusafiri vyema, tufike kwa boma salama, tukuwe na imani kwamba yeye Mungu amemweka mahali pema, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe yeye Bwana.
Mwanga wa milele umwangazie.
Mary, upumzike kwa amani.
Kuna ndugu yake mwakilishi hakuna, ako mmoja, aseme jambo please.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya furaha kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye alianzisha hii safari kwa shemeji wangu, na ni wakati wa kumchukua aweze kusafiri arudi mahali tunaishi nyumbani. Naomba ndugu zetu, marafiki wa kanisa na jamii zote tuweze kushirikiana pamoja, safari iwe njema na amani. Asanteni sana.
Kwa niaba ya kanisa, Vice Mama District.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Semeni haleluya.
Haleluya.
Nasema tu ni asante kwa wale wote wamekuja kuzindikisha dada yetu Mary. Jamii, poleni sana. Mungu ateremshe kitambaa chake akawapanguze machozi na akawafunge mkanda wake.
Usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tutatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Katika safari yangu tutatembea na wewe.
Ulenge kwa ile nini? Ulenge kwa ile chuma. Winu? Kuja tu pole pole.
Wacha tufike church. Tunatoka mmoja ni peke yako hiyo, kuna wale ambao hawajiandika maiti, lakini nafasi yako tulikuwa tumeandika. Sawa. Nakupea tu jina, naenda kanisani.
Wina?
Okay.
Eh?
Watamaliza nafasi. Watamaliza nafasi.
Afika hapo stage tu aonyesha aka kapicha nje.
Wataenda.
Nikuwa kula unajua kututa. Noja. Noja nosuta. Noja nosuta lwimbo. Akhong'otanga. Nosuta akhong'otanga. Noja nalamo akhong'ota.
Ndio tunakuja, tuko hapo kanisani, tunakuja kanisani saa hii. Tunakuja kanisani. Kanisani, wacha nitakuongelesha tu kwa kelele. Tupatane kwa kanisa. Kujeni kwa church.
No fuel.
Omanyire tawe ikhala hasi.
Sawa. Na pasi anaambia mzee, ona tu hawezi kupeleka hospitali ya sasa. Sasa kenye alifanya imani na basi. Ndio basi anaenda ndio maana anachokoza gari ya nyumbani.
Hapo sasa
Shida ni sawa, but unaona alikuwa amepromise tunaenda nawe. Yeye kuangalia ndani. Yeye kuangalia ndani. So whose fault? Kama mjumbe jaribu tukae pamoja, hawezi fanya peke yake, tusaidie na
Advice.
ni watu ukituambia kitambo hata kile kitu. Lakini sasa kidogo nasikia mwili inageuza inarudishwa.
Haiwezi rudishwa kama umeshatoka huko umeandikisha,
Afadhali tuweka tu mwili hapo
Hiyo mwili
umemaliza kwa wewe inarudi, haiwezi.
mpaka.
fadhali tungeiweka hapo.
Afadhali tungeweka hapo nduli zipo.
Hata sio ndio
Mbili.
Unaona tu vile inatolewa.
sasa sasa mwenyewe petrol hiyo mwenyewe inamjua. Thanks.
Mwili irudishwangi, huwezi kutoka
Ambia tu hapana, tumekwama kidogo bana na gari.
kama imetoka imetoka.
Wewe chukua tu umalize, utuambie oh, imeisha makaa.
Afadhali utoke kaa hapo. Kae tu hapo jana
Ati ni?
ngojee gari hapo.
Kama
Lakini hata kama imetoka.
Reverend atakuwa wale vijana wana
Hata mzee alikuwa hata naambiwa haiwezi. Aliona haiwezi. Hiyo haiwezekani.
Hawezi ruhusiwa pale.
Hawezi.
Mkija mshatoka tayari mnarudi namna gani?
Hesabu imeshakuja tayari alijua. Wakati tulitoka huko tukasema rudisha rudisha. Tunaona ndio huyu ameingia kwa gari anaenda kuweka huko.
Mwambie anataka kusimama upepo.
Mama yenye kuimba, kuimba mtuko. Eja kuimba makakone. Kuimba ndo ndimuremba sana. Era kamwita kuimba sana. Ura kona ko tali ko.
Na tayari maandamano ishaanza tayari. Kwa tunasema hakuna.
Teremke, mnatembea haraka kiasi. Chomba zio banje line ni baberese mbele.
Hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyokuwa na mikono, iliyo na milele mbinguni.
Hebu check check check. Lakini imerekodi vizuri. Check kwanza hiyo video kwanza uone vile nimechukua.
Iko hiyo.
Kinafurika, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Hatimaye hata kama ngozi yangu itaharibika, baada ya ngozi yangu kuchakaa, pasipo hayo nitamuona Bwana. Wimbo.
Yesu muli na ngoyo ngoyo.
Yesu mulina ngoyo, Yesu mulina ngoyo, menye naye.
Enyanga oh Yesu muli na ngoyo ngoyo.
Yesu mulina ngoyo, Yesu mulina ngoyo, enyanga.
Ngoyo. Ngoyo umenye naye.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko haya ni ya mwisho naposoma, na kama wewe ni mwanamke mwenye umevaa nguo nyeupe, chukue maua, karibia karibu na Mama Mary. Kama unajua uko na nguo nyeupe, maandiko haya ni ya mwisho unapoenda kumsomea mama kwa heshima yake, please karibia. Kama una nguo ya white, kaa kando please. Na kama uko na kusweta kwa fulako nguo ya white utoe. Ni nguo ya white, kuja karibu na Mama Mary tunapomaliza ibada yake ya kusoma vitabu. Yohana yaulira moyo umenyo enabandi naye alamenya naye alikululia. Unazunguka hivi round. Walia omwami abishira yabo abarobole Yerusalemu ipya lwashisiri bashiri khuba abosi ulamere bwangu woni lwashisiri bashiri khuba isyeyitsi lilanga mwongo lilanga moyo nukunanga ingo Ikali kubere zingulu iuyata ikali bere zingulu kabe khuli uyata Yesu Kristo. Jacqueline Odera Bili Yesu, kuja na Biblia,
Soma.
soma tu
Basi ikiwa Kristu anahubiri ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alifufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure. Mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa hawa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baada walio wake Kristo atakapokuja. Hapa ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawalia wote na mamlaka yote na nguvu, mamlaka yote na nguvu.
vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa na nadhiri za kuwa yeye ametiisha vitu vyote kuonywa, basi vitu vyote vilivyotiishwa viishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye mwenyewe. Au je, wewe kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kama ni kubatizwa kwa ajili yao. Na sisi kwa nini tumo hatarini kila saa? Naam, ndugu zangu, kwangu niliko nako juu yenyu kutokana na Kristo Bwana wetu, nimekufa kila siku, kila ikiwa jinsi ya kibinadamu nilipigana na hayawani, walakini kule Efeso nina faida gani pasipofuliwa wafu? Tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Tusidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawajui Mungu hunenea hayo na fedheheshwe. Lakini labda mtu atasema, wafu watafufuliwaje? Nao huja kwa mwili gani?
Ewe mpumbavu, usio uipendavyo haipendeki isipokufa, nayo huipendayo hupandi mwili ule utakaokuwa ile chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au ni nyingineyo. Lakini Mungu huo upo mwili wa apandavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama zote hazifanani. Chiwa sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemayo ni ya haya, ya kwamba nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni nawaambia nyinyi siri, hatutalala zote, lakini zote tutabadilishwa. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho. Maana parapanda ikiitalia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huo uharibikao uvae kutoharibika, na huo kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao hautavaa kutoharibika, na huu wa kufa hautavaa kutokufa. Ndipo itakapokuwa ile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kiama. Bwana abariki maandiko. Katika jina la Yesu. Baba, safari ya Mama Mary na iweka mikononi mwako. Baada hii fupi, Baba, tumesoma vitabu za maandiko ni kwa ajili ya maisha yake. Ulisema ya kwamba sisi ni wapitaji. Baba, ibada hii ni fupi na ikabidhi mikononi mwako. Familia ya Mama Mary wakiwemo watoto, mandugu, mashemeji pamoja na marafiki na kanisa, tumejumuika hapa kwa hii meza fupi kuambia Mama Mary alale kwa amani. Baba, tenda ishara madhabahu haya, uyatakase mwili wa huu mama umefika hekaluni, takasa mwili wake katika jina la Yesu nimeomba. Tulisahau mjomba na shangazi kama ako simamia kwa wimbo. Asante shangazi.
Oh, chendakala, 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 mautukhe bulayi. Oh, chendakala, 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 mautukhe bulayi. Bulayi, chendakala, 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 mautukhe bulayi. Bulayi, chendakala, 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 mautukhe bulayi.
Chendakala, chendakala, mama utushe ulai.
Chendakala, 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 mautukhe bulayi.
Chendakala, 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 mama utushe ulai.
Bulayi, chendakala, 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 mautukhe bulayi.
Chendakala, chendakala, mama utushe ulai. Asante. Nataka tupate shangazi na mjomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mirembe cha Mary, mirembe cha Senje Mary.
Rembe.
Mimi nasimama hapa kwa niaba ya shangazi ya Mary. Amebakisha shangazi mmoja tu. Uniachie tu shangazi wangu aendelee kulea watoto wake. Lakini nikamwambia mama, sikia, Mungu anachukua yule ambaye amempenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa Mungu alimpenda Mary na akamchukua. Kama Wakristo tunataka tuombe tukijua Mary ameenda. Wewe ambaye umepaki ukiwa unamtumikia Mungu kwa njia gani? Ama umejipeana maisha yako kwa Mungu katika hali gani? Chunguza moyo wako, Na uambie Mungu akurehemu, usimame katika njia za Bwana. Shangazi yake anaitwa Sofia, ako huko nyumbani, na Bwana awabariki.
Asante. Amewakilisha mashangazi wote.
Tuna maneno mengi mengi tutasema nyumbani. Naomba tu wale tuandamana nao kama shemeki mje mseme tu jina na salamu, alafu tamalizia.
Yes. Wako?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Huyu ni shemeji yangu, kwa majina naitwa Petronila Mkwana kutoka Kisa.
Bwana asifiwe.
Asante. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kanaiza Shisiugu. Huyu ni shemeji yangu upande wa ujombani, yaani kwao kwenye amezaliwa. Mimi ndio namfuata. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni shemeki mkubwa wa marehemu Mary. Ndugu yangu ndio alikuwa mume wake. Nimetoka nyumbani kwa sababu ya heshima na upendo ambapo tuko nao naye. Tangu aje kwa boma letu hatuna ubaya wowote naye, tunampa ua aende nayo. Tumeishi naye kwa heshima kubwa, na ndio maana tuko hapa. Familia ikaona kwamba inichakue niche nimuongoze kutoka mochari nyumbani mpaka niongoze hii safari mpaka nyumbani. Watumishi wa Mungu, marafiki na wale wote wako karibu nao, karibuni. Safari hii tunaianza ni safari salama. Tutafika nyumbani salama, mtakaa salama, na kishia pia mtarudi Nairobi salama. Kazi aliyoanzisha Mungu wacha mwenyewe aikamilishe. Naelewa Mary anaenda wapi. Kama sikuwa naelewa, ningekuwa naanguka chini nikilia, nikifikiria nani atakuwa ananipikia chapati, nani atakuwa ananipa chai na kadhalika. Lakini naelewa anaenda wapi, wacha apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, mwanga wa milele umwangazie.
Mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Mwanga wa Bwana umwangazie.
Dada yetu Mary Goretti apumzike kwa amani.
Amina.
Jambo tena.
Jambo.
Mary, mimi kama niko hapa Nairobi, mimi ndio dada yake mkubwa. Mimi tunapendana na Mary, huwezi kujua ni mtoto wa mjomba. Baba yake ndio anapata mama yako kwa mkongo. Na tumeshirikiana kwa jambo lolote. Tumesinika na tunasema asante sana wana wa kanisa wa Mary, na asante sana wote wamekuja kukusaidia kukuomboleza. Na tuombe njia iwe njia ya imani, njia ya upendo, Mary afike nyumbani kwa usalama.
Kanisa, asanteni sana. Asanteni sana kanisa, tunawashukuru sana kwa yote ambayo umetufanyia sisi kama familia. Kweli unajua mimi nilikuwa close na my mom. Naweza sema I have lost a hero. Nimepoteza rafiki because najua hata kila mtu anajua, si ndio? Si hata nyinyi mnajua kwamba nilipenda kualiko. Si mnajua? Si mnajua tayari? Yeah, tubishani tunaweka waziwazi hapa. Lakini nimetembea with my mother. Sijali, huyu ni Rais Ruto ananiambia kimuumana. So nimetembea with my mother for quite a long time akiwa mgonjwa. Tumeenda hospitali mob na yeye. Nimeenda Kenyatta, nimeenda KU ya huko unaitwa nini huko Kahawa. Tumeenda Texas, tumeenda St. Mary's. Najua kila mtu hapa anaweza taka mtu wake apone.